Kwa hivyo hii mambo ya affordable housing ni mpango ambao ulikuja kusaidia vijana wetu kuweza kupata kazi ili wasiende kazi za nje kuweza kuteseka. Na rais akaona hiyo peke yake haitoshi, akaleta mpango ambao ni wa Nyota. Hii Nyota Fund. Nyota Fund inapeanwa kwa vijana ambao ni wa miaka 19 mpaka 29, kwa sababu kuna wale ambao vijana wengi kwa hiyo rika wengi hawajajifunza hii mambo ya mjengo, hawajui mambo ya ujenzi, na kwa sababu hawana hiyo uwezo wa kwenda pale, wanapewa shilingi 22,000 ili kwenda kujianzishia biashara. Na mimi ninamshukuru rais kwa hiyo, kwa sababu hiyo pesa itasaidia kijana ambaye ako na maono ya kufanya biashara, kijana ambaye amekuwa na maono ya kufanya mambo ya ukulima, ataweza kujiinua na hiyo pesa na aweze kuimarisha maisha yake, na hata imarishe mambo ya ukulima na waimarishe mambo ya biashara. Vijana wengi wamekuwa wakiteseka, ati wakienda kutafuta kazi, kama wasichana wanaambiwa wakuliwa kwanza ndio wapewe kazi. Vijana wakienda kutafuta kazi, unaombwa pesa ya hongo kwanza ndio upewe kazi, mpaka unashindwa ni Kenya gani? Mpaka imefikia wakati vijana wetu wanakoniwa, wengi wanajiingiza kwa mambo ya Illuminati, wengi wanajiingiza kwa mambo ya Freemason. Na ndio maana nimesema vijana wanapenda vitu za rahisi. Anataka ati anaingia Illuminati ama ati Freemason, ati ndio wakati akikaa akitaka pesa anapata ya rahisi. My friend, vijana wetu tusipende vitu za rahisi. Vijana sahii wanakoniwa, unaambiwa utume shilingi 40,000 ati ujoinishwe kwa Freemason. Wakati unatuma hiyo pesa inaenda na hauingii pale. Ni kumaanisha hakuna cha rahisi, lazima utoke utafute, lazima utoke ujinyime, lazima utoke ujitume ndio uweze kupata ama uweze kuimarisha maisha yako.